Location is secret. It is 30 or so kilometers from the front line. Russian forces here are preparing for battle. Most of the soldiers here are not professionals. They were drafted from Siberia. They have already been to the front and are training to return. One Russian soldier who has served in the army in the past and who was an electrician 6 months ago says he is proud to fight.
My grandfather fought in a war. I have to protect my country's history with dignity. That's why I'm here.
Kiev. Mapigano yameendelea kushuhudiwa nchini Ukraine hii leo na kusababisha vifo vya watoto wawili katika mji wa kusini mwa nchi hiyo wa Mykolaiv usiku wa kuamkia leo, licha ya maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka kwa waumini wa madhehebu ya Orthodox, hii ikiwa ni kulingana na gavana wa kijeshi Vitali Kim. Katika jimbo la Zaporizhia, mkuu wa utawala wa kijeshi Yuri Malashko pia amearifu kuhusu shambulizi la Urusi lililoharibu kanisa kwa lengo la kuvuruga shughuli za ibada zilizotakiwa kufanyika leo. Katika hatua nyingine, katika mji wa mashariki wa Sloviansk, shambulizi la roketi lilipiga jengo la makazi ya watu siku ya Ijumaa, na kazi ya kuwaokoa wakazi walionasa chini ya vifusi inaendelea, wakati kukiripotiwa watu 11 kuuawa katika shambulizi hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ujumbe wa sikukuu hiyo amewahamasisha wanajeshi wake kuendelea kuamini kwamba watavishinda vita hivyo.
Народи великої країни. Наприкінці минулої зими Росія принесла на нашу землю повномасштабну війну, а з нею смерть, біль та морок. Вранці 24 лютого сонце так і не зійшло, світанок так і не настав. Вранці 24 лютого почалася темна ніч. І водночас почалося наше пробудження, наша боротьба. Темрява не змогла затьмарити наш дух, прагнення волі, любов до рідної землі та готовність її захищати.